Ndugu wa Tanzania, niseme kabisa mimi kama meneja wa msanii wangu mpya kabisa kwenye soko, namleta kwenu mtu pekee ambaye namwamini na atakuja kufanya maajabu kwenye huu muziki.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Kapoza.
Yeah, naitwa Kapoza. Bro, ananielewa uwezo wangu. Yaani na maajabu na nimepanga kuja kufanya maajabu zaidi bro. Si ndo kuangusha. Promise, I promise.
Nashukuru sana.
Mimi ni mbaya.
Najua kuna watu watasema kwamba oh, mbona hujachagua wasanii wakubwa? Nikasema mimi nakwenda kuwekeza kwa vijana. Huu ni kama Harmonize mpya.
Ai bro, and more than Harmonize. Hey.
Sasa wapigie ile ngoma yako ile. Ipi? Ile
Oi, ndani ya Cell Classic TV live na Wanyabi Brothers. Inakuwaje?
Mungu mkubwa.
Kama kawa. Mimi mwanangu, kwanza niwaambie mimi ni fan wenu, yani kwamba mimi nikiamka asubuhi lazima nipite kwenye peji yenu. Ushanifahamu?
Anza na Mungu, acha ujinga, anza na Mungu kwanza.
Baada ya fani yetu.
Alafu anapita kwenye nyinyi ndo mnatupa sisi dhambi sasa. Anza na Mungu alafu ndo uje kwenye page mpumbavu.
Safi. Mimi nataka tuanzie kwenye majina yenu. Majina yenu magumu sana kiasi kwamba hata mtu akisema yule mshikaji fulani, mshikaji fulani, yani kumuelezea mtu inakuwa issue sana. Umenielewa eh? Kwa nini ilikuwa hivyo kwanza?
Kwa majina yetu kwa magumu.
Jina la nani gumu hapa, tuanze hapo.
Huyu kaka bana, huyu bwana, huyu kaka mtangazaji.
Kaka mtangazaji huyu anaitwa Okamartin. Jina linaeleweka, Kapoza.
Jina gumu.
Wapi hapo wanapofeli watu?
Pagumu. Au unataka niitwe kanda ile uyule?
Oka inasimama kwenye kitu gani?
Oka anasoma kama binadamu wa kawaida, kama unavyoitwa. Nani naitwa?
Kitu kasbi.
Kai basi ndo Oka. Kasbi mimi ndo Oka. Kama Kasbi mimi ndo Oka. Kwa hiyo ni jina ambalo lina present ushindi.
Safi. Yeah. Comedy sasa hivi Bongo imekuwa kidogo au vipi bwana? Unaweza ukaona kabisa kwamba mtu akifanya kitu kinaenda kutokana na mitandao ya kijamii, si ndio? Kuna chochote ambacho mnaweza mkashare na sisi ambacho pengine mtu ambaye anataka kufanya comedy kama nyie hakifahamu?
Anataka kufanya afanye. Anataka kufanya comedy afanye.
Changamoto ziko wapi?
Zetu sisi sasa wawili.
Changamoto za comedy.
Si ndio? Zetu wawili au tunaongelea na za watu wengine? Zetu wawili. Changamoto yetu sisi ni watu wetu. Sisi tunaongea na watu wetu kwamba wametupa kazi. Changamoto kubwa ni kila siku kuwaletea kitu kipya, kuwafanya wafurahi tofauti na jana. Kila siku tufanye kitu kizuri kuliko jana. Hiyo changamoto mzee.
Akili yenu inaweza ikawa inafanya kazi kwa haraka zaidi kwa sababu mtu ambaye anawafuatilia kila siku mnakuja na vitu tofauti tofauti kama ulivyosema. Sasa hivi mna Brother Abdalla, kesho mna kitu kingine, mna kitu kingine, umenielewa?
Adala, Adala. Hamna Abdala hapo. Kuna Abdala na Adala.
Abdalla. Safi. Huwa mnawaza nini kabla ya kutuletea content kama hizo wazee?
Cha kwanza sio tunawaza, cha kwanza ni jukumu letu kufanya. Kwa hiyo wakati tuko kwenye mitikasi yetu ya kila siku, kuna swala ambalo linakujia mbele yako, unaona kabisa this one ni product kwa watu wangu na itawafikia. Zipo nyingine ambazo unazicrush, unaona hizi hapana, hizi hata sokoni haziwezi enda, hiyo inakuaga. Kwa kusema tunawazaga nini? Ni kwa sababu sasa tushawaza humo kwenye nini. Kwa hiyo tuko kwenye nini, tunawaletea nini ili wapate nini.
Safi. Isha kutokea siku mmefanya kitu mnasema hichi tuna, yani kwamba hamkutegemea kitaenda ila kimeenda.
Ni vingi bro, ni vingi sana. Vizi wawili, mzee mwenzangu, Abdalla,
Adala huyo uliomtaja Adala.
Hasani. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinafika na kwa walengwa husika. Unajua Brother Hassani inaweza isiwe ina basically, ila kuna watu fulani hivi mafaza fulani hivi wanaweza wakawa na enjoy ama wenye lugha yao pia wakajisikia bwana, bwana, unaelewa?
Wenye lugha yao, wenye kabila lao pia. Yeah.
Yes, sometimes una make things kwa ajili ya kwa product ya kuwaletea watu fulani pia iko hivyo na imepokelewa na watu wengine pia, tunashukuru Mungu.
Sawa. Zamani comedy ilikuwa lazima mtu uvae uchafuke kidogo, umenifahamu? Kama sio vinyago basi utavaa nguo za kike ili mradi utuchekeshe. Mmekuja nyie jamaa, mmekuja kwa njia tofauti kabisa au vipi?
Bro, kwanza ngoja kwanza usiwajaje watu vibaya kabisa, kwa sababu hata leo
Alafu na mimi kwa ngoja amalize nimwambie unasema ilikuwa ni lini? Zamani. Wali play part yao.
no, it's not about zamani. It's not about zamani. Mpaka saa hii bro, watu wanavaa na wanapita street, watu wanacheka. Ni aina tu ya comedy ambazo mtu ana feel kufanya, unaelewa?
Comedy ni kwa aina nyingi.
Ila anaweza kuwa anavaa nguo chafu lakini anakupresentia nini? Kwa mimi navaa nguo safi na kupresentia nini unacheka, huo ndo tofauti. Ila simaanishi kwamba waliovaa nguo chafu sio comedians, no. Still kuna watu pia wanacheka kupitia hao hao. It's comedy bro.
Safi. Mnafanya na music pia. Ni ilikuwa ni ndoto yenu kabla ya comedy ama ni comedy kwanza afu ndo music ikaja?
Kabla ya comedy tulikuwa na music, unajua. Tukaiweka pembeni tukafanya comedy. Sasa hivi tunawarudishia pia Watanzania upande wetu wa pili waujue. Si unajua?
Sawa. Ale ale muja bonge moja ya ngoma wazee, au vipi bwana? Na kwangu mimi ni ngoma ambayo nilitegemea hata kama ingekuwa ni yangu ningemtafuta hata msanii fulani ambaye kidogo najua akiingia mule tufanye remix ngoma ifike mbali zaidi ambapo ipo sasa hivi.
Tukupe iwe yako.
Tafuta mbu mtu. Tena shukuru kwa kujibu huyu. Shukuru. Unatamani ingekuwa yako? Basi bonyeza nyota hiyo yako.
Plani zozote maybe za kufanya remix labda.
Remix unajua saa nyingine wanaomba watu.
Ninachokimaanisha hamna mtu msanii yoyote ambaye amewacheki kwa ajili ya remix kwa sababu ngoma ni kubwa.
Akitucheki tutaambia Tanzania, jamani tumechekiwa, tunafanya remix.
Kazi zitaonekana. Kazi zitaonekana mzee wangu. Yaani lazima tu kazi pap zita drop watu watadele. Yes, vitu kama hivyo. Vitu vingine ni surprise pia kwa watu wengine.
Kama tulivyoachia hii nyimbo kuna mtu alikuwa anajua inakuja. Surprise. Na kama kutakuwa na remix basi itakuwa surprise pia.
Sasa ile dance yako ile mule ni surprise pia.
Ile surprise. Pumbavu. Surprise.
Safi, ulimgusa kikofi kimoja mshikaji wako Simba na Yanga.
Kwa mwana wivu nataka nikuguse na wewe.
Yeye.
Hanjo, tena nilimgusa cha mgongo. Haya, geuka. Geuka.
Sogea basi, sogea uguswe.
Anyway, neno la mwisho kwa washikaji zenu ambao wanawafuatilia kila siku.
Penda kinyama. Alafu tunawashukuru sana kutufanya tuwe. Wasichoke. Unaambia moja eh?
Eti ndo tayari ndo tumemaliza?
Nimeongea mengi. Naona.
Shakata.
Umemaliza?
Maana sasa umekosone
Alafu huyu jamaa unaona anacheka, anainama chini, kuna kitu kashika sijui. Naomba can I have
kwa kama
Sikia, mlikuwa mnaruka Wasafi pia.
sisi.
Mmesahau?
Ni sawa kuruka sasa, kuruka unarukaje?
kuruka ndo tatizo, tulikuwa tunaruka Wasafi.
Vipindi vyenu vilikuwa vinaruka Wasafi pia. Show imeisha, mkataba umeisha, hatuwaoni pale.
Sasa hiyo ni under things. Unajua hata kama unafanya kitu lazima pia ujue what you get from there, si ndio? Walirudi tukaona vitu ambavyo vinabidi viwe kwetu pia faida, lakini tukapishana baadhi ya vitu and then vitu vingine vimeendelea, lakini anything can happen at any time kwa sababu we start doing with them na tunaweza pia tukarudi. Samahani kidogo nimeongea hapo, we start doing with them.
Kizungu hilo si ai. Visa. Umeelewa alivyo umemwambiaje?
We start doing with them.
Unajua maana yake? Cha ujinga. Ndo maana yake.
Kwa leo.